Jambo mwanafamilia wa Mbayu TV, hizi ni taarifa za kimichezo ambazo tunakupa wewe kila siku na kila saa, na taarifa ambayo tupo nayo hivi sasa moja kwa moja inawahusu wananchi Yanga Sports Club, ambapo inatueleza kwamba mahakama ya hakimu mkazi Kisutu jijini Dar es Salaam imeamuru uongozi wa klabu ya Yanga ukiongozwa na rais wa Yanga Engineer Hersi Said na wenzake kuachia ngazi na kuondoka kwenye klabu hiyo kwa kuwa katiba ya Yanga haitambui uwepo wao. Imedaiwa kuwa uamuzi huo wa mahakama umekuja baada ya kundi la wazee wachache waliowahi kuwa wazee wa Yanga kipindi cha nyuma kushtaki mahakama likidai uwepo wa viongozi wa sasa wa Yanga Engineer Hersi Said na wenzake ni batili na hivyo haujafuata katiba ya klabu hiyo. Kutokana na wazee hao kushinda kesi hiyo katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu, ina maana kuwa rais wa Yanga Engineer Hersi Said na viongozi wenzake wanatakiwa kuachia ngazi na kukabidhi ofisi kuanzia sasa, ambapo Engineer Hersi Said alianza kuiongoza Yanga kama rais miaka miwili iliyopita baada ya kushinda nafasi hiyo akiwa ni mgombea pekee Julai mwaka 2022 na kumfanya kuwa rais wa kwanza wa klabu ya Yanga toka kuanza kwa mfumo mpya wa mabadiliko, ambapo alitangazwa kuwa atakuwa na madaraka kwa miaka 4 hadi mwaka 2026 kwa mujibu wa katiba ya klabu hiyo, ambapo wazee hao walifungua kesi na kesi hiyo imeendeshwa katika mahakama ya hakimu mkazi pale Kisutu jijini Dar es Salaam, na uamuzi uliotolewa na mahakama hiyo leo hii tarehe 16 mwezi wa 7 mwaka 2024 ni kwamba uongozi wa Engineer Hersi Said pamoja na viongozi wengine ambao wanaiunda safu ya uongozi wa Yanga Africans ni batili, haupo kikatiba na viongozi hao wanapaswa kuondoka, huku wazee hao ambao walikuwa wamefungua kesi, ambapo ni baadhi ya wazee ambao wamewahi kuwa wazee wa klabu hiyo, wameshinda kesi hiyo na Engineer Hersi Said atakiwa kuondoka. Engineer Hersi ni miongoni mwa viongozi ambao wameiongoza klabu ya Yanga kwa mafanikio makubwa, ambapo ndani ya uongozi wake Yanga imefanikiwa kucheza fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika, lakini pia ndani ya uongozi wake klabu ya Yanga imefanikiwa kutoa ubingwa ligi kuu soka Tanzania bara, lakini pia ndani ya uongozi wake klabu ya Yanga imefanikiwa kuhakikisha kwamba inacheza robo fainali ya klabu bingwa barani Afrika, lakini pia ndani ya uongozi wake klabu ya Yanga imefanikiwa kumsajili Clatous Chota Chama, mchezaji ambaye katika miaka ya hapo nyuma klabu ya Yanga ilikuwa inavutiwa sana kuweza kumsajili mchezaji huyu, lakini ndani ya uongozi wa Engineer Hersi Said wameweza kufanikiwa kuweza kumsajili. Ndani ya uongozi wake Engineer Hersi Said aliweza kuahidi wanayanga kwamba atahakikisha kwamba anakamilisha ujenzi wa uwanja, ambapo uwanja huo utakuwa ni wa klabu ya soka ya Yanga, ambapo kwa mujibu wa tetesi ambazo zinaendelea kuvuma katika mitandao mbalimbali ya kijamii kutoka kwa baadhi ya watu akiwemo Haji Sunday Manara, ni kwamba uwanja huo unatarajiwa kukamilika ifikapo Machi mwaka 2026, ambapo uwanja huo utajengwa kwa kipindi cha mwaka mmoja tu na miezi kadhaa, ambapo ifikapo Machi mwaka 2026 basi uwanja huo utakuwa umekamilika. Lakini ndio hivyo, hukumu ya mahakama ikitolewa basi haina budi kutekelezwa. Mambo yatakuwaje? Tusubiri kuona. Sisi kama Mbayu TV tutaendelea kukujuza, lakini kwa sasa viongozi wa klabu ya Yanga wametakiwa kuondoka klabuni hapo. Mashabiki wa Yanga mmelipokeaje hili? Mnapaswa kutuandikia maoni yenu hapo chini kama mmeridhia uongozi huu uweze kuondoka. Na hili swala bila kushikiliwa kwa umakini basi inaweza likaipoteza klabu ya Yanga ambayo ilikuwa imeshakaa kwenye mfumo, imeshakaa kwenye gia. Mambo alikuwa ni bamba, mambo alikuwa ni moto moto, ambapo utajua kabisa moja kwa moja Engineer Hersi Said yupo chini ya kampuni ya GSM, ambapo aliingia hapa kama kiongozi wa makampuni ya GSM kama mwekezaji, amekuja kuhakikisha kwamba ana facilitate shughuli nzima za kiuwekezaji. Maanake mambo mengi yanafanikiwa kutokea kwa GSM kutokana na ukaribu ambao yupo nao kati yake yeye engineer pamoja na GSM. Ndio maana unakuta kuna mambo anakuwa anafanikiwa kwa urahisi. Kama mambo yatakuwa yamekwenda vibaya, kiongozi huyu akatoka haraka hivi, basi tutarajie klabu ya Yanga inaweza ikapotea kwenye fomu yake. Manake Engineer Said amefanya mambo makubwa ndani ya kikosi Yanga kwa muda mfupi, licha ya mambo machache ambayo anaweza akawa hajatimiza, licha ya changamoto chache ambazo kila binadamu anaweza akawepo nazo, lakini kuna mambo makubwa na yenye umuhimu kwa klabu ya soka Yanga ameweza kuyatimiza, ambayo yanawasaidia wenyewe kuweza kuonekana na kutambulika kimataifa. Hivi sasa klabu ya Yanga inazungumzika popote pale, klabu ya Yanga Inamiliki wachezaji wazuri. Klabu ya Yanga chini ya uongozi wake imeuza wachezaji, imemuuza mtu kama Fiston Kalala Mayele, mchezaji ambaye anafanya vizuri huko katika ligi kuu nchini Morocco. Sijui mambo yatakuwaje, lakini mahakama imeshatoa maamuzi, tuone mambo yatakuwaje. Sisi tupo tayari kujuza kila kitu ambacho kitakuwa kikiendelea na kila kitu ambacho kitakuwa kikiwahusu Yanga, lakini kwa sasa tubaki na hili tu kwamba Engineer Hersi Said ametakiwa aweze kuondoka pale katika uongozi wake, yeye pamoja na viongozi wengine, manake yeye pamoja na makamu wa rais Arafat Haji wanapaswa kuondoka katika klabu hiyo, bila kusahau baadhi ya viongozi wengine. Hapo utamzungumzia hata afisa habari Ally Kamwe, naye anatakiwa kuondoka katika uongozi wa klabu ya Yanga. Kwa mambo ni ya moto kweli kweli haya, na uamuzi wa mahakama ni kitu ambacho kinakuwa kinaleta uzito wa swala hili, ni maamuzi ya kimahakama. Bora ingekuwa tu ni wazee wametoka na kuanza kuzungumza tu mtaani, lakini ni maamuzi ambayo yametolewa kimahakama, maana yake lazima yatekelezwe. Kama yatekelezwi, basi lazima rufaa ikatwe, na ukishindwa kwenye rufaa, basi moja kwa moja utakuwa unawajibika kuhakikisha kwamba unaachia ngazi, maana yake uongozi wa klabu ya Yanga utatakiwa kusukwa upya, jambo ambalo ni hatari kweli kweli, jambo ambalo linahatarisha uhai na ubora wa klabu ya soka Yanga. Bwana, hii ni Mbayu TV na hizi ni taarifa za kimichezo ambazo tunakuwa tunakupa wewe kila siku na kila saa. Endelea kutufuatilia. Langu jina ni David Edward.